Nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Hichi kitu kimoja kikubwa ndo Wakristo wengi wanakipoteza, Wakristo wengi wamekipuuza, Wakristo wengi wamepoteza baraka nyingi kwenye hichi kitu. Ukiwa ni Mkristo na haufanyi hichi, unapoteza baraka nyingi, na mwisho wa mwisho utajikuta hakuna unachokifanya kwenye ufalme, na mwisho wa mwisho utajikuta siku za mwisho hakuna matokeo makubwa na hakuna baraka wala vipawa au tunasema taji ya kwa Mkristo. Twende kwanza, neno la Mungu linasema kusoma Mathayo 25:35 mpaka 40. Maandiko yanasema hivi kwamba kwa maana na alikuwa na njaa ukanipa chakula, na alikuwa na kiu ukaninywesha, na alikuwa mgeni ukanikaribisha, na alikuwa uchi ukanivika, na alikuwa mgonjwa mkakuja kunitazama, na alikuwa kifungoni mkanijia. Ndipo wenye haki watakapomjibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona una njaa tukakulisha, au una kiu tukakunywesha? Tena ni lini tulipokuona u mgeni tukakukaribisha, au u uchi tukakuvika? Ni lini tena tulikuona u mgonjwa au kifungoni tukakujia? Na mfalme atajibu akiwaambia, mimi nawaambia, kadiri mlivyomtendea mmoja wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea na mimi. Hebu angalia hicho kitu. Na hilo ni jambo ambalo litakuja kutokea siku za mwisho, kwamba kwa kila aliyehusika kwa namna moja kumsaidia maskini, kumsaidia muhitaji, yatima, mjane, mgeni, mgonjwa, asiye na msaada. Ndio maana unafanya hivyo, unamsaidia Mungu, si yule mwanadamu. Ndio maana pia kwenye maandiko matakatifu yanasema, soma kile kitabu cha Yakobo 1:27, anakuambia dini safi isiyo na taka ni kwenda kuangalia yatima na wajane na kujitenga na dunia pasipo na mawaa. Lakini pia hebu angalia neno hili pia linasema kwamba siku zote unapomsaidia yatima ni kugusa mboni ya jicho la Mungu, maana Mungu ni mme wa wajane na ni baba wa yatima. Kwa hiyo tunapofanya hayo, ina maana tunatengeneza mazingira rafiki kwenye maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo ninachokuasa rafiki yangu, kama ulikuwa uwasaidie yatima, uwasaidie wajane, uwasaidie maskini, hugusi mikono ya watu ambao hawana kitu ukawasaidia, wagonjwa, wafungwa, watu wenye shida, wageni, watu wasio na msaada, kama hauwasaidii na unajifanya kwamba unatoa sadaka nyingi sana madhabahuni, ila maana unapoteza kitu cha msingi na utapoteza baraka. Kumbuka muda mwingine unapeleka fedha madhabahuni, lakini hujui yule mtumishi muda mwingine ni mtu ambaye si sahihi wala si mtumishi wa Mungu wa kweli. Au muda mwingine umepeleka yote, lakini yule yule hasaidii hata yatima hata wajane. Kwa lazima tujifunze kuelewa, kufahamu kwamba huduma ya kanisa la mwanzo la kipindi kile cha kina Paulo ilikuwa mission kubwa ni kuwasaidia yatima na wajane, lakini pia na kukuza ufalme wa Mungu. Kwa hiyo kukuza ufalme wa Mungu ilikuwa ni pamoja na kuwasaidia wahitaji. Sasa kuna vitu au kuna baraka saba ambazo unaweza kuzipata unaposaidia wasiojiweza: maskini, yatima, wajane, wageni, wagonjwa, wafungwa, watu ambao hawana msaada wowote. Cha kwanza, unapokuwa unawasaidia wale watu, Mungu anamtambua maskini, lakini pia unapomsaidia maskini, ina maana ni kama umemsaidia Mungu. Ina maana yeye amesema unapomsaidia yule, ina maana unamgusa mboni ya jicho lake, maana yeye ndo baba wa yatima na mume wa wajane. Lakini kitu cha pili, Yesu Kristo atawatambua maskini. Kwa hiyo tunapowasaidia, ina maana na sisi anatutambua. Ndio maana kama hili neno nililomaliza kusoma nimekueleza wazi wazi hili neno kutoka kile kitabu cha Mathayo sura ya 25 mstari wa 35 mpaka 40. Lakini kitu cha tatu unachotakiwa kujua ni kwamba wale watu ambao wana mioyo iliyofunguka kwa ajili ya Mungu lazima wawe na mioyo iliyofunguka kwa ajili ya maskini. Kwa hiyo ukiwa na moyo uliofunguka kwa ajili ya Mungu na una moyo uliofungwa kwa ajili ya maskini, hauwezi ukapata baraka. Baraka zinaanzia kwanza kwa kumsaidia maskini. Ndio maana ukisoma kitabu kile cha Isaya 58, Mungu mwenyewe anakueleza mfungo mzuri ni upi. Mfungo mzuri anakuambia ni kuwapa maskini chakula chako, kuwapa wahitaji kile kitu chako, na huo ndo mfungo. Wengi tunahisi kufunga ni kuacha kula tu basi imeisha. Hapana, unapowasaidia wahitaji, ina maana Mungu anatambua thamani ya maisha yako na anaweza kufungulia milango, lakini pia kuachilia baraka kwa ajili ya uzao wako na kizazi chako kinachofuata. Mamilioni ya watu ambao walikuwa wanajitoa kwa ajili ya wahitaji, Mungu aliwasaidia sana. Ndio maana tunaangalia kuna watu kama wakina Priscilla kwenye Biblia, kuna watu kama wakina Kornelio. Maombi yake yalijibiwa kwa sababu alikuwa hajafunga mkono wake. Na makanisa ya mwanzo ya kipindi kile cha kina Paulo, Mungu alikuwa anayakuza na kuyaendeleza zaidi kwa sababu walikuwa ni watu wanalenga kuwasaidia wahitaji. Sasa wewe ni mara ngapi umemsaidia mhitaji? Ni mara ngapi umeenda kumpelekea hata chumvi maskini? Ni mara ngapi umemsomesha mtu ambaye hana msaada wote? Ni mara ngapi umeenda kuangalia wafungwa, wagonjwa? Ni mara ngapi umeenda kuangalia yatima au wajane na kuwapelekea kitu chochote? Unapofunga moyo wako kwa ajili ya maskini, unafunga maisha yako ili usipate baraka. Lakini kitu cha nne ambacho lazima tujue ni kwamba makanisa ya mwanzo yote yalilenga kuwasaidia yatima na wajane na wahitaji. Na ofisi zao asilimia kubwa zilikuwa mbili. Ilikuwepo ofisi moja inaitwa Episcope na nyingine Deacon. Kwa ofisi hizi zilisaidia watu wengi sana ili kuwavuta kwa Kristo, kwa sababu tunamjua Kristo tunapowasaidia maskini, tunapowasaidia wahitaji. Kumbuka tunajua Mungu wetu tunayemtumikia ni Mungu anayewainua wanyonge, anayewaleta wale waliodharaulika ili awaketishe na wakuu, aliyedharau hekima ya dunia na akawainua watu wanyonge sana. Ndio maana kipindi kile Yesu Kristo wale walipotoka kuhubiri Injili wakafungua watu, wale watu 70 wakitoka wanashangilia katika roho, na Yesu alishangilia katika roho akasema, hakika Mungu wa mbinguni nakushukuru kwa sababu uliwaficha watu wenye hekima ukawafunulia watoto wachanga. Lakini kitu cha tano ni unapomsaidia maskini au muhitaji, ina maana unaonesha ni huruma, lakini unatenda haki mbele ya Mungu. Kwa hiyo utakuwa ni mtu mwenye huruma na unayetenda haki. Rafiki yangu, anza kuwasaidia yatima, anza kuwasaidia wajane. Makanisa mengi hautosikiliza wakikushauri hicho kitu, wengi wataficha hicho ili kusudi wao upeleke sadaka pale yote, alafu wao wajaze matumbo, waendeshe magari ya kifahari, lakini kuna maskini na wahitaji ambao hawana chakula. Ndio maana ukifuatilia vizuri masuala ya zaka na dhabihu, utagundua kwamba pasenti ya zaka zilizotolewa kipindi hicho, alikuwa anapewa mlai, alikuwa anapewa maskini, alikuwa anapewa mjane, yatima na mgeni. Kwa wote waliweza kushiriki kwenye ile zaka. Lakini sasa hivi zaka zote zinakimbizwa kanisani, na zikishakimbizwa kanisani, angalau si kusema kwamba kanisa linasaidia wajane na yatima. Wengi wanajaza matumbo yao, hawana muda tena na wahitaji, na wanazidi wao kujinenepesha. Ndio maana Yesu analalamika kwenye kitabu cha Yeremia kwamba ole wenu nyinyi wachungaji mnaokula kondoo. Lakini kitu cha sita ni lazima tujue, tunapowapa maskini, hicho ni kitu ambacho si cha hiari, ni kitu ambacho ni lazima, ni kitu ambacho ni cha maadili, ni kitu ambacho ni ndiyo injili yenyewe. Kwa sababu injili sio tu kutamka maneno. Maana maandiko anasemaje? Ukisoma kile kitabu cha Yakobo sura ya 2 anakwambiaje? Mtu kwa mtu yeyote akija anahitaji, ana uhitaji wa kimwili, alafu umpe maneno tu na usimsaidie shida yake au usimtatulie tatizo lake la uhitaji wa kimwili, utakuwa umefanya nini? Ina maana hiyo sio injili. Kwa hiyo injili ya kweli ni kuwa tayari kugusa maisha ya watu. Injili ya kweli ni kuwa tayari kutoa maisha yako kwa ajili ya watu wengine. Jifunze kuwasaidia watu, na hayo ndo mambo ya msingi, na ni wajibu wa kila Mkristo, ni wajibu wa kila muumini, Ni wajibu wa kila mtu aliyempokea Kristo kuwa ni msaada, na siku ya mwisho kila mmoja atavuna alichopanda. Ukiwa hujawasaidia, jua kuna vitu vingi unapoteza, na kama Yesu alivyosema, injili ya kweli, dini ya kweli ni kuacha dhambi na kuwasaidia wahitaji. Kwa hiyo tukizingatia hilo, tutaweza kupata matokeo mengi sana ya kimungu, lakini tukipuuza hilo, tutaishi bila baraka na mwisho wa mwisho tutaishi maisha yasiyo na matokeo. Amsha mikono yako. Baba, nakushukuru kwa ajili ya baba huyu, mama huyu, kaka huyu, dada huyu anayekusikiliza. Namwombea baraka kwa jina la Yesu, baraka za kwanza kuwajua maskini, kuwasaidia maskini, wahitaji, yatima, wajane, kutenda haki katika wewe, kujua kwamba dini safi isiyo na taka kama ulivyosema Yakobo 1:27 kwamba ni kwenda kuwasaidia yatima na wajane na kujitenga na dunia. Namwombea baba huyu, namwombea mama huyu, kijana huyu, binti huyu, apewe moyo mpya wa kutambua injili ya kweli ili awasaidie wahitaji, na Mungu zidi kumzidisha, kumbariki na kumfanikisha katika jina la Yesu. Natamka uponyaji juu yako, natamka neema juu yako, natamka uhai juu yako, natamka kufanikiwa juu yako. Kama kuna roho ya umaskini, kama kuna roho ya magonjwa, kama una roho ya mateso, kama una vikwazo, una hasara, unapitia vikwazo, umekata tamaa, unatamani unywe sumu, natamka uhai juu yako kuanzia sasa milele na milele, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.